Sasa wewe Kevo unahisi shida ni nini? Maana mnapigana vita wenyewe kwa wenyewe. Tunamuona mzee Magoma, yeye ni mwanachama wa kitambo zaidi wa klabu ya Young Africa, lakini tunamuona injinia anampiga vita injinia ambaye kiongozi amejizolea sifa nyingi sana kuleta mazuri ndani ya klabu ya Young Africa. Unahisi shida ni nini hapa ilikuwepo nyuma, unavyoona mazingira mpaka sasa hivi kesi ilivyo?
Shida unajua wazee wa hivi vilabu vyetu wana tamaa sana. Wakiona mtu ameingia amefanikiwa, wanaona na wao wawe sehemu ya club. Wazee sawa wanaheshimiwa. Kuna ma legend Young Africans, ukiacha wazee tu ambao ni wanachama. Young Africans kuna muunganiko wa watu wengi. Kuna influencer, kuna supporters, kuna Yanga asili, kuna mashabiki wa kawaida.
Mashabiki
Sasa ukitaka kila kundi engineer alibebe, inakuwa vigumu kwake kubeba makundi yote. Nadhani kuna nyakati inabidi tufike, tuache viongozi wa juu wafanye majukumu yao. Mimi nadhani ni njaa zaidi zinawasumbua hao wazee, ndio maana wameenda viral. Kama sio njaa, basi kuna zimu ambalo likujualo alikuli likakwisha. Kuna mtu ambaye fulani hataki labda kumuona engineer anafanikiwa, wameamua kwenda kumfungulia kesi mahakamani, na inafikirisha zaidi kesi ya kimipira, kesi ya football inaenda kuamuliwa Kisutu.
linakula polepole, ndio.
Yaani mara yangu ya mwisho kuona problem za mpira zinaenda kuamuliwa Kisutu ni kwenye hii kesi sasa.
Ni lini?
Yani sijawahi kuona kabisa ni kwenye hii kesi. Nadhani hii kesi itakiwa kwenda kwenye channel za kimpira, labda tusikie mahakama ya suluhisho ya michezo Tanzania, tusikie bora hata tusikie imeenda BMT au imeenda pale TFF.
FIFA.
Kesi inaamuliwa Kisutu ambayo haikufahamika. Nyewe binafsi waandishi wa habari hamkuwahi kutuhabarisha kama Kisutu pale kuna kesi.
Si mambo ambayo yanaenda kisiri siri, lakini
Kama kuna kesi ya ndo sasa tunamaanisha hili jambo kwamba lina fitina nyingi zaidi. Mimi sidhani kama kuna mtu ambaye anajielewa na utashi timamu asiyekuwa na tamaa akaona kama Engineer Hersi afanikiwe.
ndio.
Shehe ametuletea mafanikio ambayo klabu yetu haikuwahi kuwa nao. Au wazee wamekaa na ile klabu miaka 85, mafanikio ya engineer miaka miwili hawawezi wakaigusa. Hao wazee wamekaa na hii klabu, tumeenda kwenye bakuli, hakuna jambo lolote wamelifanya. What if leo engineer hizi skendo anakasirika, anaamua kujiuzulu.
Unaamini katika hilo kwamba engineer
GSM anaamua, sio naamini. Unajua chuki zinaanzaga hivi hivi. Kilomoni tulimuona pale Mo alitaka kuachia. Mzee Akilimali yule alikuja akaja akatikisa watu. Hawa wazee unaweza ukasema ni nguvu kidogo, lakini wakiamua kutikisa ndo kama hivyo wameenda mahakamani na mahakama imeamuru engineer na wenzie waache ngazi. Sasa hawa wazee ukiendelea kuwaendekeza tunarudi kule kule kwenye bakuli. Hawa wazee bwana, kuna muda kweli tunasema maneno yao yana busara na baraka zao zina busara, lakini kuna muda mambo mengine inabidi watupishe. Sasa tunasema kwa kauli moja, engineer yupo Yanga, Hersi is here to stay, tupo naye na tunatamba naye.
na mtambala
Hata kama watataka turudi kwenye uchaguzi ambao wanaamini wao ni halali, tunaweza tukarudi na bado engineer akashinda kwa 100%. Issue ni ndogo tu usioifahamu. Wale wazee wanaweza wakawa wameshinda kesi kwa sababu labda katiba ambayo imefanywa amendment ya Young Africans kutoka 2011 kuja 21 ambayo tuliipitisha kwa asilimia 99.9, obvious 100.
sema hiyo ndio haijulikani, hiyo 21 haijulikani.
Sasa ni jambo dogo kwenye ile kesi kuifuta, unachukua katiba unapeleka mahakamani, inafanyiwa judicial review. Wakimaliza kufanya judicial review, katiba ile kwa amendment inakuwa useful kutumika, kesi automatically inakuwa imekufa. Kwa hiyo watoto wadogo wanaohangaika, wanaoponda mitandaoni, tunawaambia kurukaruka kwa marage ndio kuiva kwake. Engineer yupo. Na ukitaka kujua engineer anawatesa, kuanzia taarifa imetoka ya yeye mahakama kuamuru na wenzie waondoke.
Mpaka
Ukisoma comment za mashabiki wa Simba, wachambuzi nzala ambao haipendi Young Africans, utajua Hersi ni mmoja na anatesa kundi la watu wengi. Hawa wazee
ila last born nimeona kuna mabadiliko yamefanyika sasa hivi. Wanasema kesi ambayo imelengwa ni kubwa, asilimia kubwa zaidi imewalenga wadhamini ambao wao ndio wametaka kama kuleta kubabatiza klabu ya Young Africa sheria zake na katiba yake, lakini si kwa kiongozi, ambapo ikimlenga mdhamini na maana inabeba mpaka kiongozi, aidha injinia na wadhamini wote waachie ama viongozi peke yao waachie. Wewe hii unaielewa elewaje?
yani uwezi ukaongelea Young Africans, uwezi ukaiongelea klabu yoyote kubwa ya mpira Tanzania bila kuhusisha concept ya wadhamini. Wadhamini na vilabu vya Tanzania ni two interrelated concept. Yani ukimtoa mdhamini umeiharibu klabu. Sio tu klabu hizi kubwa mbili za Tanzania au na Azam FC ya tatu au na hizi ndogo. Hata pale Mbarali Estate walipoondoka Mbarali tuliona alipitia changamoto kabla saizi wajawa Singida Black Stars. Kwa nadhani hao wadhamini ambao wanasema wanakiuka katiba ndio wadhamini wanatupa kiburi. Au wanachama na hao wazee ambao wanaamini wao ni wanachama wa Young Africans. Kwenye mkutano wa mwaka huu general meeting iliyofanyika pale JNICC, ungeangalia mapato ambayo yamekusanywa kutoka kwa wanachama na kwa wadhamini, ungeelewa wadhamini ni wakina, yani ni kina nani kwenye klabu ya Yanga.
IJMCC.
Kwa hiyo nadhani hata huyo rais wanaoona kwamba wajamshtaki, wamewashtaki wadhamini, wadhamini ndio wanatuumiza zaidi sana. Unajua unapowaongelea wadhamini automatically unamuongelea na GSM. Sasa bila GSM Yanga kuna shughuli. Kwa hiyo nadhani hao wadhamini sio tu kama wanakiuka, hata wakitaka hiyo katiba tuibadilishe Nyingine tunakubali kwenda nao. Mapato karibu bilioni 5-6 zimetoka kwa wadhamini. Milioni 500 tu ndio imetoka kwa wanachama. Sasa wewe Magoma nani na nani na nani mmekaa mnakuja mnatuambia eti kwamba katiba sijui wadhamini hawafuati katiba, mnatuchanganya. Nadhani wadhamini wanapaswa kuheshimiwa, na kama sio wadhamini huyo Aziz Ki asingebaki, huyo Pacome Zouzoua tusingemuona, Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka tusingemuona ndani ya klabu ya Yanga.
Chama.
Sasa hao wazee ambao wanabifu na wadhamini ambao wanasema wanakiuka katiba ya Young Africans, tunawaambia kuna sometimes katiba inavunjwa na mambo mengine yanaendelea fresh tu. Kwa hiyo kama wanadhani hiyo katiba inawaongoza, watu waonyeshe ni lini wanachama kama wanavyojinadi ni wanachama wa zamani wa Young Africans walishachangia hii klabu kuchukua makombe na kupata hela za kusajili wachezaji. Watu wanahangaika walali usiku na mchana. Engineer unavyomuona, nimemsikia amekanusha.
Kauli ya Magoma lakini umeisikia? Amesema kwamba yeye hahusiki mwenyewe, anaona tu mitandaoni mnamzungumzia basi.
Ndio maana anaongelea general wazee. Magoma anatumika tu kama kichinjio kwa sababu ametumika kama mbuzi wa kafara. Kwa hiyo nadhani hao wazee ambao wako against Engineer Hersi au wazee ambao wako against wadhamini, dawa yao inakuja. Yaani kurukaruka kwa marage ndio kuiva kwake. Lakini cha kuwakumbusha, tunawaambia engineer yupo, wadhamini wa Young Africans wapo, na kama wengine wanakuja tunawafungulia milango. Hao wazee unajua wana njaa njaa. Hao wazee wote ambao wameishtaki Young Africans na uhakika hawana hata hela ya kumsajili Zawadi Mauya.
Hata taarifa huyo.
Sasa watamweza Stephane Aziz Ki, watamweza Pacome Zouzoua, watamweza Clatous Chota Chama.
Mbona kuniambia kwamba
Wanataka kutusumbua sumbua, wapite na upepo wa majirani, tuingie kwenye shimo.
watani tena unawaingiza hapa Kevo?
Nakwambiaje, Yanga ili dansi tulilolianza kwa miaka hii mitatu mfululizo, tunaenda nalo miaka 8, afu tunapumzika wa 9, tunaweza kuwaachia Azam FC au Singida Black Stars, afu tukarudi tena kwenye chain yetu. Sasa kama wanadhani hili jambo laweza kutuvuruga, ni uongo. Unajua tofauti ya issue za Yanga bwana na issue za Simba ni vitu viwili tofauti. Tokea issue imetokea hii ya engineer na wenzie kukataliwa na mahakama, wameambiwa wajiuzulu, hakuna shabiki hata mmoja wa Yanga umemsikia yuko against Engineer Hersi.
Labda
Lakini ingekuwa Simba, Kisugu angekuwa na laki, Mzee wa Saluti angekuwa na laki, K Mziwanda angekuwa na laki. Ndio maana tunaiongelea Yanga ya umoja, Yanga ambayo ukitaka kutuvuruga sijui utumie bomu gani, kwa sababu ili bomu la Kisutu tushalitegua. Kuanzia huyo Magoma, hakimu mkazi, wote tuna kazi nao.
una uhakika umelitegua? Una uhakika umelitegua?
Sasa wewe engineer ni nguvu kubwa. Engineer mtu amemleta Achraf Hakimi Tanzania, mtu amepitishwa kwa kura 99%, afu leo hii anaibuka mshomvi mmoja mla miogo Magomeni anatuambia eti kwamba engineer sijui ni batili. Nani sasa aje kuiongoza klabu ya Yanga? Lazima tuwaheshimu hao watu wanaoweka fedha. Engineer halali saa hizi unashangaa yuko Kongo, dakika hiyo hiyo yuko South Africa, dakika hiyo hiyo yuko amekuja kumbembeleza Aziz Ki sign. Leo hii anatokea tu mtu mmoja. Sisi vitu vingine vinakuwaza, vinaumiza, lakini kwa sababu ni wazee tunaishi nao, tunawaheshimu, wanaweza wakawa wamepitiwa, lakini sisi tunasema kwa kauli moja, engineer ni kiongozi ambaye tunatamani kuendelea kumuona Young Africans kwa miaka mingine tena 10. Ahadi anazoziweka anazitimiza, ya uwanja inakuja very soon. Sasa leo hii engineer akiona wazee wamemshtaki,
Wenyewe mnasema bila engineer hakuna Young Africa.
hauwezi ukaitenganisha Yanga na engineer na wadhamini. Ukienda against engineer umeisha, ukienda against wadhamini umeisha. Sasa sisi mashabiki kwa 99%, unajua ile Young Africans, kwanza klabu yenyewe inaitwa Young Africans, vijana wa Afrika. Hawa wazee wanatoka kutushtaki, kumshtaki engineer Hersi wanatokea wapi?
Wametokea wapi?
Wanatokea wapi? Mbona wanatuchanganya?
Mnawakana leo wakati mlikuwa na wazee day ambapo mmewapa heshima bwana.
Alafu mzee tunayemfahamu ni mzee Mpili, hao wengine ni wakuzuka na kutoweka.
Mzee Mpili tena.
Mzee tunayemfahamu Young Africans na heshima zake, ambaye akiongea jambo tunalisikiliza ni mzee Mpili. Sasa hawa wazee wengine wa Shomvi sijui wanatoka wapi ndugu yangu.
Wale wengine ambao mnakuaga nao mara zote pale makao makuu Jangwani, vipi wale?
Achana na wale, wale ni wachawi wa timu.
Na wale
Achana na wale, hao wazee wengine waliobaki ni wachawi wa timu.
kwa siku hizi hamtaki wazee kabisa.
Mzee unayemjua Young Africans nishakwambia ni mzee Mpili. Hata kama wewe ningekuuliza labda zamani kidogo ungeniambia akili mali ningekubali. Hasa wazee wengine labda wachawi wa timu, sisi tunachojua sio kwamba tuwataki wazee, tugombanishe na wazee.
Hamwataki wazee, mnawakana.
Wazee kuna mambo inabidi wakae pembeni. Sasa weka hii na mtu amekupa ubingwa ligi kuu, amekupa ubingwa CRDB Federation, amekupa ubingwa wa Safari Cup, amekupa ubingwa mwaka jana Domestic Tribal, amekupeleka finali CAF Confederation, amekupeleka robo finali CAF Champions League, mambo ambayo miaka 25 nyuma hujawahi kuyafanya. Wewe unaelewa kwanza hao wazee, ukiacha pia wewe sio Young Africans, wewe ni mwandishi wa habari. Wewe unaelewa kweli hao wazee? Wewe unaona Engineer Hersi ana shida Yanga?
Mimi sielewi Ndio nawasikiliza nyinyi.
Sasa we mwenyewe uelewi, mimi mwenyewe sielewi. Yule mzee mwenyewe ambaye wanadai ni yeye, yeye mwenyewe haelewi. Kwa hiyo nadhani hili ni sakata ambalo limetengenezwa kutuvuruga, lakini Young Africans tunaendelea na maandalizi yetu vizuri. Utatuona tunaenda Ujerumani kucheza friend match, utatuona tunaenda kwa Madiba Toyota Cup friend match, utatuona tukirudi tukiwa na afya njema, utaona tukichukua taji letu ambalo tulilikosa msimu uliopita la Ngao ya Jamii, utatuona tukiendelea kushaini kimataifa, utamwona Clatous Chota Chama akiwafurahisha wazee kwenye dimba la Benjamin William Mkapa na kwenye viwanja vingine Tanzania.
Ujerumani tena.